Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji ambaye bado hujafanya zoezi zima kabisa la kujiunga nasi na kuomba sana uweze kufanya zoezi zima la kusubscribe chaneli yetu hii pendwa ya Mnyasa Media ili uweze kupata mfululizo wa taarifa mbalimbali pamoja na vipindi ambavyo tunavifanya kama hivi ambavyo lengo letu ni kuelimisha jamii na kujenga Tanzania ijayo, Afrika ijayo katika mustakabali nzuri kabisa ndani ya jamii zetu za Kiafrika. Tuko hapa na mwalimu wa mafundisho ya ndoa na uchumba na mambo mengine ya kijamii. Huyu bwana anahusika na mambo mbalimbali katika jamii yetu ya Kitanzania na hata nje ya Tanzania. Lengo kubwa ambalo leo tumemwita hapa mgeni wetu huyu ni kuzungumzia juu ya swala zima, wapi wanafeli mabinti. Mabinti wanafeli wapi? Utakuta binti anaolewa ndani ya wiki mbili, baadaye ndoa inamshinda, ndoa inavunjika. Lakini ukifuatilia asili ya babu zetu, kwa maana ya bibi zetu sasa zamani, walikuwa wanaweza wakadumu na mume wake kwa miaka zaidi ya 80. Yaani wanaoana wakiwa na miaka labda 20 au 15, 16. Mungu anawasaidia na hapa umri mpaka 100 na lakini bado wameshikamana na hawajaachana. Na wakati mwingine inakuwa ni shughuli sana pale ambapo kijana tu akatoka labda siku tatu nne, basi ndoa inakuwa kwenye matata. Sasa tumemwita mtaalamu hapa wa haya mambo aweze kuzungumza naye ndugu mtazamaji moja kwa moja katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili upate somo zuri juu hili, wapi mabinti wanafeli na nini wakifanya ili kusudi kesho na kesho kutwa tuwe na ndoa imara. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Ninafurahi kuwepo tena hapa kuweza kuzungumzia mambo haya. Unajua sisi wengine Mungu ametupa nafasi hii ya kuwa walimu na washauri katika maeneo haya ili kwamba pengine tuweze kumsaidia mtu fulani ambaye anakutana na changamoto katika maeneo mbalimbali. Sasa leo tunaangalia kwamba ni wapi ambapo mabinti au wanawake hawa wa rika dogo wanafeli wapi, kwamba mwingine ana kama ulivyosema kwamba anaingia kwenye ndoa alafu ile ndoa inachukua miaka michache au miezi michache au siku chache inavunjika, kwamba tatizo liko wapi?
Ndio. Ndio.
Nafikiri yako mambo mengi ambayo hapa tunaweza tukayazungumza ambayo ni sababu kubwa ya mabinti hawa kushindwa kudumu kwenye ndoa zao.
Kushindwa, ndio, ndio.
Sasa jambo la kwanza ambalo lazima tulizungumze ni ule ukweli kwamba namna ambavyo wanaanza siku hizi ni tofauti na walivyokuwa wanaanza zamani. Hilo ni jambo ambalo mimi nimelithibitisha pia kupitia utafiti ambao nimejaribu kufanya.
Zamani, tuanze na zamani. Zamani walikuwa wanaanzaje?
Zamani kwanza, ilivyokuwa ni kwamba hakuna mwanamke aliyekuwa anapata fursa ya kuchagua kwamba mimi na kati ya Juma na Rashidi au Joni au Joni na Emmanuel kwamba ni nani bora. Lakini alikuwa na wengi, alikuwa anaambiwa kwamba mume wako ni yule mtoto wa baba fulani
Ndo anakufaa yule.
au wa familia fulani, yule ndio mume wako. Kwa hiyo naye alikuwa hana nafasi ya kukataa. Zamani ilikuwa hivyo. Nimepata nafasi ya kuzungumza na wazee wa zamani wakati nafanya utafiti wangu, waliniambia hivyo, na pia tumekuwa tukisikia na ndivyo ilivyokuwa.
Na akikataa ni mwiko.
Ilikuwa hairuhusiwi, ulikuwa huwezi kukataa.
Amri ikitoka kwa wakubwa wamesema.
Imetoka. Kwa hiyo hapo kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni utekelezaji. Sasa tofauti na ilivyo sasa hivi. Sasa hivi wanaofanya wanaangalia kwamba nani kati ya hawa ambao wamekuja PDJ ni upi?
Mwenye pesa ni yupi?
Nani ambaye ana pesa? Nani ambaye ana mpunga? Siku hizi wanasema mpunga. Nani mwenye mpunga zaidi?
Alafu ni kweli.
Hilo ni jambo mojawapo kati ya mambo ambayo yanawafelisha.
Ni kweli kwa sababu hata wazazi wao sasa hivi wanaangalia mko mwenye
Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo linawafelisha.
pesa.
Lakini pia jambo lingine ambalo linawafelisha ni kwamba wanaangalia kwamba kati ya hawa ambao wamekuja handsome zaidi ni upi? Nani ambaye anaita?
Nani anavutia?
Hilo ni jambo lingine ambalo linawafelisha. Nitasema kwa nini mambo haya ndiyo yanayowafelisha. Lakini jambo lingine ambalo anaangalia kwamba nani ambaye anapenda mitoko zaidi, yani mambo ya starehe, starehe, starehe. Kwa sababu Kwa asilimia kubwa wanawake wanapenda starehe, wanapenda kufurahi. Na ndio maana jambo hilo tunalithibitisha kwa kuangalia kwamba ukiangalia kati ya mwanamke na mwanaume, nani mwenye nguo nyingi zaidi? Utakuta mwanamke ana nguo nyingi zaidi kuliko Ukiangalia kati ya mwanaume na mwanamke, nani mwenye viatu vingi zaidi?
Mwanaume. Ni mwanamke.
Utakuta mwenye pea nyingi za viatu ni mwanamke. Kwani kwa sababu wao namna ambavyo wameumbwa ni watu ambao wanapenda kufurahi. Sasa jambo lingine ambalo linawafelisha ndio hivyo kwamba anaangalia kwamba kati ya hawa ambao wameni approach, hawa ambao wamekuja kwangu, ni yupo ambaye pia anapenda kufurahi. Kama amekuja wawili au amekuja watatu, mmoja akawa anapenda kufurahi, anapenda starehe, anapenda hivyo, wengine wakawa ni wale kauzu, lazima ataenda kwa huyu anayependa kufurahi, kwa sababu
manake wanavutiwa na mtu ambaye ana furaha zaidi, mwenye mcheshi labda.
Si hivyo tu, lakini mtu ambaye anaweza kuwa tayari kwenda kumpeleka sehemu za starehe, kwenda kufurahi, kuenjoy, mtu kama huyo. Sasa hilo ni jambo lingine ambalo linawafelisha. Sasa kwa nini nasema kwamba mambo haya ndiyo yanayowafelisha? Ni kwa sababu katika swala la mahusiano, unajua mahusiano si kitu kwamba kipo kinaelea hewani. Mahusiano yana misingi yake. Na ili kwamba ndoa iweze kwenda mbali zaidi, lazima msingi wake uwe umejengwa kwenye upendo, na sio kwenye ile kwamba nani mwenye mpunga zaidi, nani ambaye nani handsome zaidi, nani anapenda bata zaidi.
Kwenye upendo,
Mahusiano ya ndoa yasijenge msingi hapo.
Sasa kuna baadhi ya wanawake au baadhi ya kina dada wanaangalia kijana ambaye kwao wana kitu, yaani hawezi kumsema huyu maskini maskini huyu atanifanya nini mimi? Alafu kiangalia sasa upande wa yeye hakuna hata mtu mmoja aliyejenga nyumba ya bati, hakuna hata mmoja aliyemiliki gari upande wa mwanamke huyo, lakini anamsema upande wa mwanaume. Lakini ukiangalia ule mwanaume anayemsema babake mkubwa anamiliki kitu fulani, anamiliki labda jengo fulani, anamiliki gari, lakini familia yake tu yule kijana hawakubahatika kuwa na uwezo, lakini ndugu zake wana uwezo. Lakini huyu binti anamsema yule kijana kwao ni maskini.
Okay, labda unajua ukweli ni kwamba kitu ambacho mimi ninacho hakiwezi kuamua kwamba mimi ninakupenda au sikupenda. Naweza nikawa nina kitu lakini nisikupende.
Ni sahihi.
Naweza nisiwe na kitu lakini nikakupenda. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kupata chakula, haya mambo mengine yote ya kimafanikio huwa yanatafutwa. Kwa hiyo watu mabinti wengi wanaweza wakaferi, na wengi wamekuwa wakiferi kwa sababu ya kuangalia kwamba mimi ninamchagua fulani kwa sababu atakuwa na uwezo wa kunipakia kwenye gari yake,
na hajui lile gari lilitoka wapi.
Mimi ninamchagua fulani kwa sababu atakuwa tayari kunigharamia nitakapokuwa na shida fulani, atakuwa tayari pengine kunisupport nitakapotaka kuanzisha biashara. Hilo tu likamfanya aweze kufanya maamuzi. Sasa baadaye, unajua maisha, life is not static. Life is current. Maisha huwa maisha ni mzunguko. Wakati mahusiano yanaanza, mtu anaweza kawa tayari kufanya kila kitu unachomwambia,
kwa sababu ana hali hiyo, ana uwezo huo.
Na si tu kwamba ana uwezo huo, lakini upendo umegawanyika. Kuna aina nne za upendo. Upendo huu ambao tunausema umegawanyika katika makundi makubwa manne.
Manne.
Sasa moja wapo kati ya makundi hayo ni upendo unaitwa stone, ni upendo unaitwa eros.
Eros.
Eros ni upendo ambao unajenga msingi kwenye tamaa. Kwamba mimi ninapokuwa na kiu ya maji, ninakuwa tayari kulipa fedha ili nipate maji ninywe. Lakini baada ya kunywa maji ile kiu yangu ikakatika, mtu mwingine akinipa maji hata ya bure sitakuwa tayari kuyanywa. Kwa nini? Kwa sababu I am satisfied. Ile kiu tayari imeondoka. Sasa wakati ule mahusiano yanapokuwa yanaanza, kila mtu anakuwa na tamaa na mwenzake. Kwa kila mtu anakuwa tayari kutoa kila kitu ambacho anaambiwa atoe. Sasa mtu anapokuwa amekwisha kupiga hatua, either amekwisha kupata kile kitu ambacho alikuwa na tamaa nacho, au amekata tamaa pengine. Ila sana sana akishapata anakuwa hana msukumo kama ule aliokuwa nao mwanzoni. Sasa kama binti alikuwa amemchagua Juma au alikuwa amemchagua fulani kwa sababu anajitoa kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Itakapofika hatua kwa sababu yoyote akashindwa kujitoa kama ilivyokuwa anajitoa mwanzoni, ndio safari itakuwa imeishia pale pale.
Mm. Mm.
Na ndio maana wengi sana tunaweza kuona leo wengi wameishia njiani, wamekaa miezi mitatu, wamekaa miezi minne, wamekaa wiki mbili, wamekaa wiki tatu, baadaye kila mtu akashika msimu zake. Ni kwa sababu hiyo.
Mm. Sasa tumeshajua sababu. Mabinti mnatutazama hapa, kina mama ambao mnatutazama, hata kina baba yamkini unatazama hapa umeona na wewe labda umewahi kupitia changamoto hizo, binti akakukataa au mwanamke akakukataa kwa sababu tu kuwa na fedha, kuwa na shekeri, lakini maisha yanasonga, mambo mengine yanaendelea, kwa sababu yeye jana alikukataa una kitu, leo una kitu, mambo yanasonga mbele. Sasa kwa mabinti ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano na hata wale ambao wameingia kwenye mahusiano lakini ndani ya nafsi zao wanasema kumbe huyu ni maskini wanataka kuachika kwenye zile ndoa zao, wanataka kuvunja mahusiano yao. Unawaambia jambo gani ambalo la msingi litakalowasaidia kuweza kustahimili kulingana na mazingira? Kwa sababu moyo wa mwanamke, wanasema wengine Waswahili, una tamaa. Mwanamke moyo wake umeumbiwa kutamani, lakini mwanaume ameumbiwa kupambana, kufight, kuhakikisha kwamba anakipata kitu kwa nguvu na kwa jitihada. Unawaambia nini hawa kina dada au kina mama na hawa mabinti ambao kesho na kesho kutwa yamkini wakaweza kujali wa kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kwenye ndoa?
Ninayo mambo mengi sana ambayo ningependa kuambia, na labda nizungumze kwa kufupisha.
Mm. Mm.
Niseme kwamba jambo la kwanza ambalo ninawaambia wazi wazi bila kuwaficha kwamba mahusiano hayajengwi kwenye vitu.
Mm. Mm.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka kila binti ambaye anajiandaa au ana nia ya kuingia kwenye ndoa aweze kufahamu kwamba hatuwezi kujenga mahusiano ya ndoa kwenye vitu, kwa maana ya mali na fedha na vitu vingine.
Mm. Mm.
Hilo tu likitufanya tuweze kujenga msingi wa mahusiano hapo, kwa maana kwamba kumpenda mtu kwa sababu ya kitu alichonacho tutakuwa tumekosea. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu vitu hivi huwa vinapita. Mtu ambaye ana mali leo, kesho anaweza siwe nazo.
Ni sahihi. Mm.
Mtu ambaye hana mali leo, kesho anaweza kawa anazo.
Anazo. Mm.
Kwa hiyo hatutaki kujenga msingi. Usiingie kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ana kitu unachokihitaji, kwa maana kwamba wewe ulikuwa hauna uwezo wa kula vizuri, sasa umempata mtu ambaye anaweza kukulisha vizuri, ukaamua kumpenda tu kwa sababu hiyo. Nataka nikwambie, utakapokula na kushiba hautampenda tena, au atakapokuwa ameshindwa kukulisha tena hautampenda tena.
Ni sahihi.
Kwa hiyo jambo la kwanza nakwambia leo, mpende mtu kwa sababu umesikia kutoka ndani kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu, na sio kwamba fedha au vitu alivyonavyo ni vitu ninavyovihitaji.
Ni sahihi. Mm.
Hiyo jambo la kwanza.
Mm.
Jambo la pili, nataka nikwambie wewe ambaye haujaingia kwenye mahusiano, usikurupuke kuingia kwenye mahusiano. Kuingia kwenye mahusiano huwa hatukurupuki. Mahusiano, kabla hujaingia kwenye mahusiano, hakikisha umejiandaa vya kutosha, kwa maana kwamba umemsoma mtu ambaye unahitaji kuanza naye mahusiano. Ujue kabisa, ujiridhishe kama ni mtu ambaye anakupenda na ana nia ya kwenda mbali na wewe. Ni jana tu nilipokea ujumbe, mtu mmoja alikuwa ananishirikisha changamoto yake.
Mm. Mm.
Labda nisiseme hapa kwa sababu pengine hawezi kujisikia vizuri, lakini ni kwamba amejikuta kwenye changamoto baada ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, halafu akataka kwenda zaidi ya pale ambapo yeye anafikiri kwamba ni sahihi kwenda.
Mm. Mm.
Sijalizungumza kwa waziwazi sana kwa sababu pengine hawezi kufurahi akiona nimelizungumza kama alivyoniambia yeye.
Mm.
Lakini nataka niseme tu kwamba pata muda wa kumsoma yule mtu ambaye unahitaji kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa sababu unajua kuingia kwenye mahusiano huwa kuna hatua zake.
Mm.
Lazima upitie kwenye hatua takriban 4 kabla haujazama kwenye mahusiano. Kwa hiyo jambo la pili nakwambia hivi, usikurupuke kuingia kwenye mahusiano.
Mm.
Msome mtu ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano. Lakini jambo la tatu nalotaka kukwambia ni kwamba mahusiano sio upande mmoja tu, lakini mahusiano ni pande mbili ambazo zinaamua kuungana, kwamba mnakubaliana kwamba sisi tunataka tujenge familia yetu.
Mm. Kuungana.
Kwa maana hiyo sasa, mnapokuwa mnajenga familia au mnapounganisha pande mbili, kila upande una nafasi yake.
Mm.
Sasa nyinyi kina dada mnapenda tu kuangalia upande mmoja tu, upande wenu hampendi kuangalia. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kabisa, wewe unayejiandaa, lakini wewe pia ambaye tayari uko kwenye ndoa, angalia pia na wewe unatoa nini? Je, unamheshimu huyo mtu?
Huyo mwanaume uko tayari kumheshimu? Sio usikae tu kusema kwamba yani amebadilika siku hizi hafanyi hivi. Je, wewe umekaa kwenye nafasi yako vizuri? Kwa sababu siku zote huwa that beam balance, mzani huwa haudanganyi. Uzito ukiwa mwingi upande huu, ule utaenda upande huu, that beam balance itabendi kwenda huku. Lakini uzito ukiwa upande huu wa kushoto itabendi kwenda huku huku. Lakini uzito ukiwa sawa ndio kwamba itakuwa sawa.
Mzani utalingana.
Italingana, mzani utabalance. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba je, mimi I provide everything I need to, I have to provide in this relationship, au mimi ni mtu ambaye ninaona makosa tu ya mwenzangu. Hilo ni jambo ambalo nalo lazima uliangalie. Usiwe mtu wa kuangalia, wa kuona tu makosa. Lazima na wewe pia uwe na wakati mwingine urudishe macho kwako kujitazama kama uko sawa.
Wanasema Waswahili wanasema kioo hakidanganyi.
Kioo hakidanganyi. Kwa hiyo
Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaambiwa kioo huwa hakidanganyi. Yaani kujitazama vile ulivyo ndivyo hivyo hivyo ulivyo.
yes.
Kama wewe unamchukia mume wako, basi ndio hivyo hivyo uko ndani unamchukia mume wako. Lakini tatizo hilo ni kubwa sana, kwa sababu nimeona, nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, akina dada wanatamka hadharani kwamba yeye hayuko tayari kuolewa na mwanamume ambaye hana pesa.
Of course wanasema
Wanasema, afu walivyokuwa niseme si wajinga, labda hawajui, kwa sababu Mungu kila mtu aliyezaliwa duniani kampa kitu chake. Wewe unaweza kumwona leo huyu mwanaume maskini, kumbe baada ya muda mchache anaenda kuwa tajiri.
absolutely.
Unamwona huyu jamaa ana kazi, anapambana na struggle, kumbe baada ya miezi mitatu tu minne anakutana na mtu ambapo anamuunganisha na kupata kazi kubwa, afu mwisho wa siku nabaki kujilaumu, mke wa fulani, ingekuwa mimi.
Ile ilikuwa nafasi yangu ile.
You know?
Lakini yote katika yote kikubwa sana, kabla hujamkataa mtu au kumkubali mtu, just listen from inside of you, kwa sababu huwa kuna sauti ya ndani.
Then make decision.
Yes, huwa kuna sauti ya ndani. Ile sauti ya ndani isikilize. Sio na sauti ya ndani ikikwambia kwamba this is yours, usikatae. Na ikikwambia kwamba this is not yours, even though ana pesa unazozihitaji, lakini huyo sio kwako, usilazimishe, kwa sababu wewe mume wako ni mmoja tu, sio zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujisikiliza.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nafikiri umeenjoy, umefurahi, umetazama kipindi hiki kwa bashasha na tabasamu, lakini nondo zimekwenda kwa lengwa. Mwalimu hapa amepeleka nondo, amepeleka mishale, amepeleka somo limepenya kabisa. Waswahili wanasema kwamba nyundo zimeshuka. Hii imeenda. Wengine wanatumia kauli hiyo, wanasema hii imeenda. Imeenda kwako, basi urekebishe pale ambapo ulikuwa unakosea, dada, binti, mwanamke, mama, ili ndoa yako iweze kuwa na ustahimilivu, ili tupate kizazi ambacho kina muonekano wa tofauti. Nafikiri babu zetu na bibi zetu walikuwa wanaenjoy sana. Baba anaweza kuondoka nyumbani, anaacha mama yuko na watoto wake labda wanne, watano, sita, anasafiri anaenda mkoa mbali, wakati mwingine anaenda mpaka nchi ya mbali kutafuta riziki kwa familia, lakini anarudi pale baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, anamkuta yule mama bado yuko pale pale nyumbani, analea watoto wake na ndoa yake ina amani. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto. Mwalimu hapa nikwambie tu kwamba sasa hivi kijana akiwa mke akiondoka wiki moja tu, hiyo wiki moja tena wanawasiliana, uko wapi, unafanya nini, uko na nani, yaani ni shughuli. Lakini bibi zetu walikuwa na ustahimilivu wa kuweza kubeba hilo jukumu pasipokuwa na usumbufu wowote.
Of course nafikiri shida inatokea kwamba kama tulivyosema mwanzoni kwamba ilivyokuwa zamani na sasa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine akiondoka hizo siku mbili, siku tatu, siku nne, mwezi mmoja, wiki moja na kadhalika, yeye akibaki pale nyumbani anachukulia kana kwamba yani pochi yake imeondoka, her wallet has departed. Kwa hiyo shida inakuwa kubwa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumefika mwisho wa kipindi chetu hapa, wakati tukizungumza na mwalimu wa mafundisho ya ndoa na uchumba na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kikubwa nirudie kauli yangu ile ile, hii imeenda, imesha kufikia na wewe ndugu yangu mtazamaji wa Mnyasa Media umeweza kujifunza na kufurahia kipindi hiki.
Tukutane tena hapa hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Lakini nikuombe sana wewe ambaye ulikuwa unatazama lakini hujafanya zoezi zima la kujiunga nasi kwa kufanya zoezi zima la kusubscribe. Nikuombe sana uweze kusubscribe na uwashe alama ya kengele katika channel yako hii ya Mnyasa Media. Asante na uendelee kubaki nasi.